Kawaida wewe humtaji Mungu ila ni Mungu amekupa ruhusa umtaje. Wafikiri kuna mtu aweza kumtaja Mungu bila ruhusa yake? Uko awezao kumtaja Mwenyezi Mungu bila ruhusa yake? Na humtaji Mwenyezi Mungu, huwati kutomtaja Mwenyezi Mungu ila Mungu hataki wewe umtaje. Jiogopee nafsi yako ukijiona wewe humtaji Mwenyezi Mungu. Jiogopee, lia. Kwa nini mimi si katika wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna aweza kumtaja Mwenyezi Mungu bila ruhusa yake yeye. Wewe wafikiri Mwenyezi Mungu ataufanya tu moyo wako hivi hivi, wapenda umefungamana na kumtaja yeye tu hivi hivi, yeye hakupendi? Na kadhalika, ikiwa hakupendi hatakuruhusu umtaje, sababu Mwenyezi Mungu hapendi kusikia sauti ya sompenda. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema malaika watakuwa wakimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, fulani wa kuomba sana, mbona humjibu? Mwenyezi Mungu asema, muateni, mimi napenda kuisikia sauti yake. Ina maana wewe yule aombao subo hapo hapo. Jiogopee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawamtaji Mungu mpaka kwa shida, na wakitaja Mungu huwapa hapo hapo, yeye huona oh, mimi sina sana dua dhikri wala dua dua, lakini siku niombao hapo kwa hapo. Ujue Mungu hakupendi. Usijione kwamba una bishara, lakini wewe umuombao kila siku na waona hupati, jua kwa Mwenyezi Mungu. Fikiria, ameufungamanisha ulimi wako na kumtaja nani? Wewe jua kima cha umtajae Allah. Wewe nani mpaka umtaje yeye? Lakini kwa rehema zake akakujalia wewe kiumbe dhaifu, wewe kiumbe unayeasi, nitaja, nimekuruhusu juu la makosa yako, juu la maasi yako, lakini nitaja juu la utukufu wangu mimi, juu la kiburi changu mimi, nimekuruhusu mja wewe dhaifu nitaja. Kwa hiyo moja la kusaidia kudhibiti ulimi ni kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tujihisabuni wenyewe kila mmoja. Bali linsanu ala nafsihi basira. Usingojee kuambiwa wewe mashallah, wewe mwenyewe wajijua vipi hali yako, vipi ulimi wako waudhibiti takiwavyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasilihishie, awasahilishie kulipa madeni, walioharibikiwa na makazi Mwenyezi Mungu awatengezee, ambao hawajapata makazi Mwenyezi Mungu awape makazi ya halali, wasooa Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasoolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kupendana, wasozaa Mwenyezi Mungu awape vijana wema, na wenye vijana Mwenyezi Mungu awasuluhishe vijana zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifaa, wasokwenda hija Mwenyezi Mungu awakundulie hatua, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.